Jeshi la Polisi mkoa wa Mwanza linaendelea na kazi kubwa ya kuimarisha usalama kipindi hiki cha kampeni za uchaguzi, lakini pia kuhakikisha kwamba matukio yoyote yenye mahusiano na masuala ya kijinai hayatokei, na kama akitokea basi upelelezi unafanyika haraka na watuhumiwa wanakamatwa na kuona kwamba wanafikishwa kwenye vyombo vya dola. Sasa hivi linawashikilia watu 12 ambao wana tuhuma mbalimbali ambazo ni za makosa ya jinai. Tukio la kwanza ambalo limefanya miongoni mwa watuhumiwa 12 waliokamatwa limetokea tarehe 6 mwezi huu wa 10 mwaka 2020 majira ya saa 5 eneo la hapa mjini kati, ambapo polisi kufuatia taarifa mbalimbali kutoka kwa raia wema imekamata watu wanne ambao karibu wote wanafanya makosa yenye mahusiano ya kitapeli, na miongoni mwao yumo Mganda mmoja na wengine wanatoka Dar es Salaam, wanakuwa na dola kiasi, wanafunga makaratasi, wanaingia kwenye taasisi za kibenki, wanajifanya wanataka kubadilisha pesa, wanawatia tamaa watu wateja wanaokuwa ndani ya benki kwamba wanabadilisha kwa bei ya chini, halafu ukiingia tamaa wanakutoa nje ya benki, wanakwenda wanakupa dola chache na ndani yake wanakuwa wamefunga makaratasi mengi. Utakuja kugundua kwamba umeibiwa baada ya kufika mbali. Watuhumiwa wanne ambao wamekamatwa ni pamoja na mtu anaitwa Badru Athman, huyu ni Mhaya, dereva mkazi wa Tuongoma, Dar es Salaam. Lakini pia yupo raia mmoja ambayo tunamchunguza, tutashirikiana na idara ya uhamiaji. Huyu ni raia wa Uganda ambaye naye tunamshikilia ili tuone ni jinsi gani wanashirikiana na watu ambao ni wahalifu wa ndani kufanya matukio haya ambayo ni kinyume cha sheria. Jeshi la Polisi pia limeendelea kufuatilia kwa karibu mienendo ya kampeni za uchaguzi mkuu katika ngazi ya uraisi, ubunge na diwani, na wamekamatwa watuhumiwa kadhaa ambao wanajihusisha na kufanya makosa ambayo yako kinyume na sheria hii ya taifa inayoshughulika na masuala ya uchaguzi ambayo ni sheria 343, ambapo baadhi ya makosa kama ya kuchana mabango yakitendeka, basi polisi lazima ifuatilie kwa karibu na kuwakamata. Katika eneo hilo walikamatwa baadhi ya watuhumiwa wapatao wanane, na baada ya kuwahoji na kuchunguza kwa kina, tulibaini miongoni mwao walichana mabango haya na wamefikishwa mahakamani, na baada ya kufika walikiri makosa yale na wote wamepatikana na hatia ya kufungwa miezi 3 mpaka 4 jela. Kufanya makosa ya kuchana mabango ya wagombea ni kosa la jinai, na jeshi la polisi kwa kushirikiana na vyombo vingine vya dola, tukikubaini utakamatwa, tutakamilisha uchunguzi haraka na tutakufikisha mahakamani na hatua za kisheria lazima zitachukuliwa. Jeshi la polisi linaendelea kutoa wito kwa wananchi wote wa vyama vyote, wa kada zote, wazee, vijana, wanawake na watoto, kutojihusisha na makosa yoyote ambayo ni ya kijinai, lakini pia ambayo ni kinyume na sheria zinazoongoza uchaguzi huu. Sababu ukifanya hivyo, sisi tutatimiza majukumu yetu kwa kukukamata na kukufikisha mahakamani, ambako tuna uhakika hatua za kisheria zitachukuliwa. Mwisho, tutaendelea kuonekana mitaani, tutaendelea kushirikiana na wananchi wote wema. Lengo ni kuhakikisha kwamba tarehe 28 mwezi huu Oktoba mwaka huu wa 2020 Uchaguzi huu utafanyika katika mazingira yaliyo salama, ya amani, na hatutasita kumkamata mtu yoyote anayejaribu kupanga njama au mbinu ambazo zitaelekea au kufanya dalili ya kuonekana kwamba kunakuwa na hofu katika siku hiyo tarehe 28 Oktoba mwaka huu wa 2020.